Alhamdulillah alladhi ja'alna hadhihi shahru Sha'ban alladhi sumiya shahru Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wa nas'aluka ya Allah an tuballighna fi shahr Ramadan الشهر الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس والبينات من الهدى والفرقان. أما بعد، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Allahumma salli ala sayidina Muhammad wa ala alihi wasallim. Amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, leo ni tarehe 23 mwezi wa pili, ikiwa sawa na mwezi 24 mwezi wa Shaaban. Utaona namna gani tumesaliwa kama na masiku 6 au 5 ili tuweze kuingia ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuweze kuingia ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ili hali tukiwa wazima wa afya zetu, tukiwa salama salimini. Nitumie fursa hii ndugu zangu kuwasihi Waislamu wenzangu tujiandae vizuri, hasa tuandae nafsi zetu kwa lengo la kuweza kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwani mwezi ambao umejawa kheri nyingi. Lakini miongoni mwa mazuri ambayo nataka tuweze kuyafanya, nikinukuu maneno ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akisema, afdhalu sadaqa sadaqatu fi Ramadhani, sadaka iliyokuwa bora ni sadaka ambayo inatolewa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa ni kuhusieni Waislamu, pamoja na kujihusia nafsi yangu mimi mwenyewe, tutakapoweza kufika ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani tufanye wingi sana wa kutoa sadaka, tuwajali Waislamu ambao wana hali za chini, ambao wana uwezo wa kufunga lakini hawana uwezo wa kupata futari. Kwani Mtume anasema mtu ambaye atamfuturisha mtu aliyefunga basi ulipwa thawabu mfano wa mtu aliyefunga pasina kupungukiwa mfungaji. Kwa hiyo unaona jambo gani lilikuwa zuri na bora kuliendea kwa Muislamu ambaye atakuwa ana uwezo wa kuweza kutoa sadaka na kuwafuturisha sana Waislamu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Yako mengi ambayo yamo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, kuna kheri nyingi. Inshallah kwa kadari za Allah Subhanahu wa Ta'ala atakavyoweza kutujalia, tutazidi kufahamishana moja baada ya jingine. Mwisho niseme tuziandae nafsi zetu kwa lengo la kuweza kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani na tuyafanye yaliyokuwa mazuri ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa machache hayo yatosha kusema wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.